Ndugu yangu, yaani kwa mwanaume anayebandika kope, ninao wengi sana, ninao wengi wengi. Sema wanavyokuja siwezi nikasema kwamba bwana huyu hapa ni shoga sijui nini. Mimi nachukulia tu kama vile mwanamke, nikimaliza kumfanyia kazi ananipa hela zangu anaondoka.
Yes, bwana, kwa simulizi, stori, visa, mikasa na matukio yote ambayo kila siku yanatokea ulimwenguni kwenye YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi ambapo unakuwa unapata mwendelezo wa matukio hiyo. So kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho natakiwa nikukumbushe kwamba kama unatazama video hii alafu bado huja subscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Fanya kama unagusa hiyo alama ya kengele papo, na ukishafanya tu hivyo utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao wanakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Bwana, siku moja mpaka kwenye moja ya kituo cha kazi cha blaza ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuwapendezesha wakina dada. Katika kuwapendezesha kwake, mambo ambayo anakuwa anayafanya ni mambo mengi ambayo yanahusiana na urembo kama urembo. So tunachokifanya ni kwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi yake, na kitu cha pekee ambacho tunaenda kuongea naye ni swala zima kwamba kazi yake anafanyaje, wateja wake ni akina nani, na changamoto zote ambazo anakuwa anapitia kila siku kwenye kazi yake hii. Yes, bwana, mbele yako ni blaza ambaye anafanya kazi hiyo. Naomba tunamsikilize kwamba tunaenda kuzungumza naye. Blaza, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Hali kama kawa.
Fresh.
Bwana, kwa kutambua kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu ukichukua tafsiri ya kazi maana yake ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakifanya ili mradi aweze kupata kipato, na kwa kuwa natambua kwamba hii ni kazi, naomba nikwambie pole kwa kazi.
Bwana, nishapoa.
Yes, bwana, kwa watu ambao kwanza hawafahamu kitu ambacho nakifanya hapo, unaweza kuambia hapo unafanya nini?
Mimi hapa nasafisha kucha. Nasafisha kucha na bandika kope, nachora wanja wa piko, nachora tattoo za kwa kutumia piko.
Mara nyingi wateja wako ni watu wa jinsia gani, kwamba unafanya kwa wanawake tu au watu hata wanaume huwa unawafanyia kazi hizo?
Mimi hapa ndugu yangu napokea kila aina ya wateja. Napokea wanawake, napokea wanaume kwa ajili ya kusafisha miguu, kucha zao na skrabu.
Umeshawahi kupata kazi ya wanaume nao kutaka kusafisha kucha?
Wateja wapo wa kiume. Wateja wa kiume wapo wengi tu, wanaingia, wanasafisha, wanaondoka, wengine wanaingia.
Labda na kwa mtu ambaye ni mgeni, labda anatamani aje ofisini kwako, huduma zako ambazo unazitoa gharama zake zipoje?
Gharama ni za kawaida. Kwa mfano kama kupaka rangi tu, yaani kusafisha na kupaka rangi kama kawaida kama hivi, shilingi 1000. Kuna kubandika kucha kama kubandika kucha shilingi 3000. Kuna kubandika kope shilingi 3500 kwa 6000. Kuna kuchora wanja wa piko 1000. Kuna kusikilabu kama kusikilabu miguu kwa ajili ya wanaume shilingi 5000.
Sasa kawaida huwa watu wengi huwa wanaamini kwamba hii kazi ni kazi ambayo, yaani kwa lugha ya kawaida kwamba watu wengi wanaamini watu wote ambao wanajihusisha kwenye hii kazi au wanaume ambao wanafanya kazi kama hii ni miongoni mwa watu ambao wanahamasisha mambo fulani hivi, kwa lugha ya ashakumsema tu naweza nikasema wanahamasisha masuala ya ushoga. Wewe kama wewe unasemaje kwamba hii kauli kwanza?
Ndugu yangu, rafiki yangu, yani kwa hilo sio kweli. Maana na kwamba hii hapa yani kazi kama kazi zingine yani. Kwa hiyo wanachukulia kwamba sisi kwa tunahamasisha, wala sio kweli.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo ukienda kazi kama hizi zinafanywa na watu ambao wana hali kama ile. Wewe kwa kweli hauwezi kuamini kwamba ni kweli, kwa sababu wale watu ni watu tofauti, labda na ndio maana na wao wanakuhisi hivyo.
Yaani hapo bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha kwamba yani wanaofanya au wale wateja wanaoingia?
Watu wanaofanya, yani kama wewe yani.
Yaani kama mimi hapa. Kwanza yani kwa hii kazi kwanza sijawahi kukutana na mwanaume ambaye yani yuko kama shoga vile anasafisha kucha. Labda wanaume wanaokuja kusafisha. Maana kuna mwanaume mwingine anakuja kwa ajili ya kusafisha. Sasa kuna wengine wanakuja kweli, ukiangalia anataka bandike na kope. Anataka pake rangi. Sasa ukimwangalia anaonekana kama vile mwanamke sio mwanamke, mwanaume sio mwanaume. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Lakini kwa vile ananiletea hela, lazima nifanye kazi.
Kwa hiyo kwamba umeshakutana na mwanaume ambaye labda anataka abandike kope au kucha?
Ndugu yangu, yaani kwa mwanaume anayebandika kope, ninao wengi sana. Ninao wengi wengi. Sema wanavyokuja siwezi nikasema kwamba bwana huyu hapa ni shoga sijui nini. Mimi nachukulia tu kama vile mwanamke, nikimaliza kumfanyia kazi ananipa hela zangu anaondoka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nini kinafanyika hapo?
Yaani kwa hatua niliyofikia hapa, safisha miguu kwanza. Kwa hiyo hapa nikimaliza kumsafisha tayari namfuta, nikimaliza kumfuta nitampaka rangi. Baada ya hapo tasubiria ikauke. Ikauka tayari.
Sasa hicho kitendo unachokifanya hapo mara nyingi wateja ambao unawafanyia vitu kama hivyo lazima wanakuwa na hali labda ya kucheka cheka hivi, labda wewe hapo unapata changamoto gani hapo?
Unajua kila kazi ndugu yangu, kila kazi lazima iwe na changamoto. Maana kama kwamba siwezi nikamfanyia mteja akiwa amenuna au mimi nimenuna. Unaona? Lazima niwe na tabasamu na yeye anatabasamu kama hivi ninavyomsafisha hivi. Yeye mwenyewe kwanza anajisikia tu yani kama vile yani furaha, yani kitu fulani, yani kama vile sijui labda anafikiria wapi, yani kama vile Si unajua mambo ya starehe ndugu yangu haya. Hey.
Na hata wanaume umeshawahi kupata wanaume ambao wanataka huduma kama hiyo?
Wanaume wapo wengi kama nilivyoanza kukuambia kwamba kuna wanaume wanakuja kusafisha kucha na wakata kucha. Unaona? Naisugua, nasugua, nikimaliza kusugua, naweza kukwambia kwamba naomba niwekee ile rangi ya kung'arisha. Ili zifanyeje? Ili unavyomaliza kuna nini kusafisha, ukishamwekea ile rangi ya kung'arisha ile tayari kucha unakuta nyeupe inang'aa.
Na labda kwa mtu ambaye hafahamu kuna faida gani ya kufanya hicho ambacho nakifanya hapo?
Yani faida zake sasa hapa. Kwa mfano kama hizi kucha hizi, unaona hapa? Hizi kucha zina asili ya kufanyaje ya kuota, zinaingia ndani. Kwa hiyo nikishaiona kwamba imeingia ndani, lazima nichukue nelikata. Kwa mfano kama hii nelikata hii, naingiza hapa. Nakata huku pembeni pembeni ili mradi yani ninapoota itoke nje, isiingie ndani. Ikishaingia ndani na makwama inatengeneza nini? Usaha. Inatengeneza usaha. Kwa hiyo makwama ikishatengeneza usaha na mguu lazima utafanyaje? Tutaoza.
Usalama upoje wa vifaa ambavyo unatumia hivi na usalama kiasi gani?
Yani kwa hivi vifaa kwanza yani tunawahamasisha kila mmoja awe ananunua kifaa chake. Kwa mfano kama hivi hapa. Unaona hivi? Hivi hapa kila mteja anakuwa na cha kwake. Unaona? Hiki hapa kinatumika hivi kusafisha, unaona? Kama huu uchafu unaingiza humu ndani humu. Humu. Unatoa uchafu. Unaona? Yaona kisha usibaki hata uchafu wowote. Unapokuja kugeuza sasa huku. Hii hapa ni kwa ajili ya kukata nyama nyama ambazo ziko huku pembeni pembeni huku. Unaona? Kwa hiyo kwamba kila mteja inatakiwa anakuja ananunua cha kwake anakuwa nacho yani. Na wakati nikimaliza kumsafisha hivi anaondoka nacho. Siku nyingine akija namuuliza vipi, una kile cha kusafishia kucha? Kama hana namsafisha tu kikawaida, wasimchokonoe, wasifanyeje, tayari nikimaliza nampaka rangi.
Kwa hiyo kwa mantikio nataka uniambia kwamba usalama ni upo 100% kwa vifaa ambavyo vinatumika kwenye kazi yako.
Yaani usalama upo. Kwanza mimi mwenyewe yani mteja anapokuja kwanza namuuliza, je, unataka kusafisha vipi? Unaona? Unataka kutumia chuma kwa ajili ya kuchokonolea uchafu? Unaona, kabla sijafanyeje? Sijamsafisha. Akishaniambia kwamba anataka kutumia, namuonyesha pale dukani, bwana nenda kanunue, kinauzwa shilingi 1000. Akishaniletea tayari, nasafisha, namaliza tayari. Kwa hiyo kwamba kama hivi hapa ni vya wateja hivi. Siruhusiwi kutumia kwa mtu mwingine.
Oh, na labda tu kwa mtu ambaye anataka au anapenda kazi ambayo unaifanya wewe na anatamani ajifunze kazi kama yako, kuna gharama gani ambayo mtu anatumia kujifunza au akajifundisha?
Aha. Yaani kuhusu gharama anaweza kaja tukaongea. Unajua hali yenyewe sasa hivi kwanza hali ngumu. Unaona? Anapokuja nitamwambia niletee vitendea kazi. Unaona? Ataniletea vitendea kazi, ataenda kununua. Akishanitimizia hivyo tayari tunakubaliana sasa. Bwana unanifundisha kwa bei gani? Tukishakubaliana gharama, tayari tunaanza kazi. Namfundisha baada ya mwezi mmoja, wiki tatu anakuwa amejua jua.
Tayari hapo sana afanyeje? Namruhusu nikishaona kwamba anaweza weza, na yeye tena anaenda kujitegemea.